Pengine tunaposikia kuhusu kazi tunaona labda ni kitu ambacho kinatugharimu katika maana ya kutumia nguvu zetu, kutumia muda wetu. Na wakati mwingine mtu akisikia leo ni Jumatatu, ni siku ya kazi, mtu hana nguvu ya ndani. Lakini leo nilipenda tufahamishane jambo moja kwamba kadiri unapokubali kufanya kazi, kadiri unapoweka muda mwingi katika kazi zako, ndio hapo baadaye unazoea na unakuwa mtu wa kazi. Na ndio maana tunasema kwamba ukichapa kazi unatimiza malengo. Kwa hiyo badala ya kuamka na kuanza kufanya kazi, kwanza unaanza kuweka malengo, alafu unafanya kazi kwa nguvu na kwa bidii zote. Kwa hiyo fanya kazi, timiza malengo. Na ukitimiza malengo kuna kitu kitaonekana. Kama ulikuwa na eka yako moja labda ya kulima alizeti, itaonekana eka moja ya alizeti. Kama ulikuwa we ni fundi unataka ujenge leo chumba kimoja, ukifanya kazi, ukitimiza malengo, utaacha alama, utaweka alama. Yaani lile jengo litaonekana. Kama ni mama katika familia yake, ana ratiba asubuhi ya kufanya kazi pale nyumbani, akifanya kazi kwa bidii, anatimiza malengo yake, lakini anaweka alama. Na kwa kuwa mzunguko wa mambo haya matatu, kufanya kazi, kutimiza malengo, kuweka alama, inakufanya mwisho wa siku ukifanikiwa uone kama unafurahia matokeo ya kazi yako. Kwa hiyo unafanya sherehe kazini. Mimi napenda kuwaambia watu, unaweza ukafanya sherehe kazini, ukafurahia maisha ukiwa kazini kwako. Haina maana kwenda, wanasema vijana kwenda kula bata, unazima simu, unafunga ofisi, una paralyze kazi zote, kisa unakwenda kufanya sherehe au kula bata. Tumejifunza kwamba tunaweza kufanya sherehe kazini. Tunaweza kwenda maeneo yetu ya kazi, tukaweka vitu vyote tunavyovipenda. Kama ni siku ya weekend, simu zetu zikawa zinapatikana, kompyuta zetu zimewashwa, lakini tunakula keki, tunakula champagne, tunachoma nyama, sherehe kazini. Kwa hiyo leo nilipenda nikuhamasishe kwamba fanya kazi, timiza malengo, acha au weka alama, sherehe kazini. Natumaini kipindi cha leo kimekusaidia. Tukutane kipindi kijacho. Na leo nilipenda kunikuage na kitabu changu kidogo kinachoitwa Why You Should Not Lose Hope. Why You Should Not Lose Hope. Na kinapatikana maduka yote.